Yo, yo, hii unaotazama ni Delika Media ambapo kwamba siku ya leo tuko maeneo fulani amazing hapa, maeneo yanajulikana kama najulikanaje maeneo hapa Double Heart, ambapo kwamba unapiga gumzo na wasanii kadha wa kadha, lakini kabla tupige gumzo ni kwamba kuna sherehe kubwa sana, sherehe babu kubwa hapa ambapo kwamba ni sherehe ya Young Njita ambapo kwamba leo hii yuko na sherehe yake yani birthday, lakini mwisho wa kwisha kuna wale ambao kwamba wametembelea hapa ndani, kuna wasanii kadha wa kadha, lakini kama unavyoona hapa niko na msanii mmoja ambaye amazing sana. Niambie brother bwana.
Kama kawa kama dawa. Kwa majina naitwa Rocket 97 ati Mr. Rocket. Oh, na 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 na.
Ngojee bwana, ngojee bwana. Mr. Rocket, mbona ukaamua kujiita Rocket?
Ya, unajua mtaani manze nilikuwa nacheza boli ndo wakaniita Rocket 97 kwa ajili nilikuwa nakimbia sana.
Sasa umesema unacheza boli ama ulikuwa unakimbia? Tupe habari mwanangu bwana.
Yaani manzeni kwa kipaji yangu nilianza na mpira, so nikaona muziki umetokelezea nikajiita Rocket 97 ile wamezoea.
Ndio, kuna watu pengine sasa wanajiuliza Rocket anakaa mitaa gani, anatokea eneo gani lile, tuambiaje?
Ya Rocket nakaa huko Kenya, huko pale kunaitwa Malindi City. So ukitaka tunaweza fanya kazi huku Malindi, naishi huku Malindi City. So huwezi kanikosa kwa Instagram, utapata namba yangu. So kila pahali yani utanipata yani.
Ndio, Rocket una ngoma ngapi ambapo kwamba umetoa sasa hii?
Ni nyingi sana. Kuna yenye inaitwa Umenimalizaga. Umenimalizaga. Wanavimba wanasema sio sawa. Wengi wanasema kuendani eti wanachimba umenipaka dawa. Sio dawa. Sio dawa. Oya sio dawa. Sio dawa. Sio dawa. Sio dawa. Sio dawa. Yeah, yeah. Iyo ndi kumwe nawe mu rugo iwacu birabababaza. Iyo ndi kumwe nawe mu rugo iwacu birabashavuza. Hey. Unanimalizaga, unanimalizaga, unanimalizaga. Iyo ndi kumwe nawe mu rugo iwacu birabababaza. Iyo ndi kumwe nawe mu rugo iwacu birabashavuza. Hey, babiterwa n'iki iyo turi kumwe? Hey, babibona gute? Mimi ni Murwanda, si kusema ukweli, mimi sio Mkenya.
Wewe sio Mkenya.
So
Ulitokea wapi na ulijipataje Kenya bro?
mi kusema ukweli natoka sehemu za Rwanda. You understand me?
Rwanda. Ngoja kidogo. Umesema Rwanda ndo sasa ndo sababu mademu wa Kenya wabambiki ama?
Umefika huko Kilifi nikakuta mrembo mwingine mzuri akanibamba sana.
Wewe. Alright. Asante sana. Asante sana bro kwa performance yako nzuri hiyo.
Morale sana yule msikia ni Rocket, msanii fulani amazing sana, amekuja hapa katika hii sherehe kubwa, na mwisho wa kuisha tunakuletea wasanii kibao ambao kwamba huyu ni wa kwanza na mwingine anakuja tu muda mchache unaofika tu. DJ, niambie brother bwana.
Poa sana man.
Mambo poa?
Mambo fresh.
Wanakuita nani?
DJ Tixty TIXTY 254.
Nakuona unachanganya pale mitambo. Je, ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kuwa msanii?
Ni passion tu ile tu, yani unapenda tu kufanya kitu na kwa DJ, yani ukiwa unapenda kitu unajua obvious unaweza furahia ukifanya. Yeah.
Kuna wazee wengine wanasema mtoto akikuwa DJ yani maisha yake yameharibika. Je, hilo unalizungumzia vipi?
Hapana, si unaona mimi niko sawa, mimi sijaharibika. Mimi niko fresh. Niko fresh barida.
Uko fresh barida. Okay, na msukumo gani ambao ulifanya mpaka ukaamua kuwa msanii na sio kazi nyingine?
Okay, ni marafiki tu, unapatana na rafiki mwenye anafanya hii job, unaipenda tu, yani unajipata pia unafanya.
Alafu hii ni swali mimi nakwambia, nasikia kwamba nyinyi ma DJ mnawakunywa sana.
Kwa kunywa nayo lazima, lakini si unajua lazima ucheze na rada, lazima ucheze chini ya maji though. Si unajua sasa mtu akishaamua maisha yenye atakaa ni sawa. Kila mtu ako na maisha yake. Yeah, lazima ukuwe focus na vitu zenye unafanya. Yeah.
So far una muda gani tangu uanze kupiga hii kazi ya DJ?
Nimekaa kutoka 2011. 2011 ndio nilianza kucheza cheza na virtual DJ hivi, kucheza cheza na mashine ya hadi saa hizi bado natumia mashine kucheza.
So kumaanisha hiyo tangu 2011 mpaka sasa hivi umegonga na kuwa kunywa kama kitu kingine ama?
Hapana, huwezi sema hivyo.
Nasikia mkienda klabu yani lazima tu utoke. Yani ukienda klabu ukimaliza hicho lazima utoke na wawili ama mmoja.
Hapana, ndio nimekwambia kila mtu ako na maisha yake. Kuna mtu amechagua maisha ya hivyo na kuna mwingine amechagua kufocus na kazi. Unajua pesa mula ndio inakupeleka pale. Pesa ndio inakupeleka place. So Ukikuwa focus na pesa kutafuta doo, hiyo ndio kitu ya maana. Hizi vitu zingine zinakuja nyuma. Yeah.
Je, kuna changamoto fulani ushapitia katika swala zima la usanii la DJ?
Changamoto kibao manze, kuna unapata jamaa amekaa mtu na hasira zako amekurushia chupa kwa klabu. Vitu ni kibao sana. Watu wana, yani watu unaweza enda kucheza place manze, umetengeneza playlist yako fiti, unapata majamaa pale hata hawakutambui, unaona? Sasa inakuwa noma sana. Hawezi kusikiza manze. Wanaweza kuchuja wakwambie wewe toka uende. Yeah.
Na katika shughuli zako ya wewe kuwa kama DJ, pengine ushaijutia kuwa DJ? Ile yani tukio fulani lisha kutokea ukasema najuta sana kufanya shughuli kama hii.
Hapana manze, mimi napenda muziki na roho yangu yote. Hiyo ni kitu siwezi.
Na pengine ile swala kwamba kuna jamii inazunguka kwamba inasema kwamba mtu mwenye dread, mwenye kama hizo zako hizi dread hizo, nasema kwamba ni mtu mashada, mtu mabangi. Je, wewe vipi kwako pia ni hivyo ama?
Hapana, iko hivyo. Kila mtu ana maisha yake, unajua kila kitu iko na raha yake. So nywele mimi ni fresh kwangu, niko sawa na nywele.
Okay, na hii sherehe nzima ya Young Njita unaizungumziaje hapa ndani?
Hii sherehe manze tunangoja turn up, turn up, najua itakuwa noma. Yeah, hii ni sherehe manze, watu wamekuwa wakingoja sana na ni kitu kubwa, si unaona pia wewe. Yeah, tuko place ingine kali sana manze. Yeah.
So mafans pengine wako na hapa ndani mashabiki watarajie nini kutoka kwako?
Saa hizi manze, saa hii ni kumaliza sasa, ni kuua kumaliza. Juu manze nimejipanga, so leo manze noma, ma hit, hit after hit manze.
Nasikia kwa mwenyewe anakuambia hapa ni hit after hit, kwamba amejipanga na atahakikisha kwamba anaua sherehe mzima. Hii unaoitazama ni Delika Media. Pia tuko na msanii fulani hapa, atatambulisha majina yake alafu atatuambia kwamba kwa nini aliamua kuimba na mbona akaamua kuwa pastor akaamua kukubali usanii. Niambie ndugu,
Poa, mimi naitwa Pedro Blacks na nimekuja hapa kwa birthday ya Njita na I'm very grateful Njita amenialika. Yeah.
unajivunia nini wewe kama msanii?
Mimi najivunia sababu first thing ni kipaji, I'm passionate about it na naipenda tu hivyo. Najivunia kuwa msanii, kitu kama hiyo.
Una ngoma ngapi so far?
So far I have like 10 songs. Yeah, some singles, some are collaborations. Yeah.
Kuna story fulani jamaa, ukiulizwa wasanii wanaambia mbona ulikubali kuwa msanii na hukufuata kitu kingine, wanashindwa kusimulia. Wewe kipi ambacho kwamba kilikuvuta ama ikakusukuma ukaamua kuwa msanii?
Inalingana vile ambavyo unakuwa. Ukikuwa kwa ile mazingira kuna wasanii, I mean, ukikuwa kwa ile mazingira kuna mziki mwingi, wasanii wamekuzunguka, as in wale ambao damu, inalingana na damu. Kama kuna wasanii kwenu utakuwa msanii, kama kuna mapasta pia ama kwenu utakuwa pasta pia, si mbaya ama vipi?
Kwa hiyo umemsikia anasema kama kwenu kuna wasanii utakuwa msanii, na kama pia kwenu kuna mapasta utakuwa pasta. Na pengine vibao kwamba vyako umeimba ni collab umetoa ama umetoa tu zako mwenyewe single?
Kuna zingine collab sababu mimi nilianza nikiwa kwa group na kuna zingine singles. Yeah.
Najua sasa umekuja katika sherehe ya Young Njita. Je, Young Njita akitaka kupiga na wewe mziki pale, je, kuna masharti fulani unaweka pengine mtu yeyote akitaka kupiga collab na wewe ama nini haswa?
Hakuna masharti. Young Njita ni mshikaji wangu sana. Tumejuana toka ningi hapa Malindi kutoka Nairobi, tumejuana sana. So we are good. Yeah.
Twende kazi. Haya, haya. Twende kazi.
Yo man, it's about Pedro Blacks. Okay. Check it. Kusa, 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 kusa. Unaendaje deti na unado, unacheza misuli kikomando, shati nasa kwa chambo, tuliza kili panado, njoo tucheze nawe, njoo turuke nawe, michezo ya kitoto twende, kama ni shakushaku twende, ama ni kiduku twende, paka kama tapani twende, aya ringa ringa ringa, kusa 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 kusa. Sako kwa sako toka pana, changu na chako tobishana, uso kwa uso twaonana, kama sitaki nasema cha baba na mama, kuna kafi tulale mapema, wananiita toto la mama, kama ni sako
Delika Media hapa tunapiga mastori na wana tofauti tofauti hapa ndani ya Double Heart. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo na hapo awali kwamba hii ni sherehe ya Young Njita hapa ndani, ukizingatiwa kuna msanii fulani hapa kutoka maeneo hii ya Malindi hapa. Niambie ndugu yangu, vipi hali?
Fresh fresh bro.
Wanakujua kama nani?
Mimi najulikana kama The Max Brave MLD. Yeah.
The Max?
Brave MLD.
Hii MLD ndo kumaanisha Malindi.
Malindi. Yeah.
Oh, The Max una vibao vingapi pengine sasa hivi umeimba?
Kufikia sasa hii bro, mimi niko na vibao viwili. Yeah.
Umeshirikishwa au umeimba mwenyewe ama?
Mimi mziki nafanya single, solo, sijafanya collab. Yeah.
Kuna wale ambao kwamba wanasema ukifanya mziki single yani si rahisi wewe kutoboa. Unalizungumziaje hilo?
Hilo kuhusiana na hilo siwezi nikalichukulia serious sana kwa sababu hata kama niko single lakini nikiwa na bidii naweza nikafanikiwa bro, au sio? Yeah.
Mbona uliamua kuwa msanii na sio kufanya shughuli nyingine zile?
Yeah, mimi ni msanii na nimezaliwa katika, unajua katika kwa kijana ama katika utoto wangu nimeanza kuenukia na mambo ya kuimba imba, kudance dance nini, lakini nimebase sana kuimba. So kuimba kuko moyoni mwangu. So mi ni msanii ambaye ni kuna wasanii wa sijui tuseme ni jokes ama, lakini mi ni msanii ambaye uko seriously.
Sasa ukipewa milioni 1 ambayo uache usanii ufuate shughuli nyingine utafanya hilo?
Mwanangu milioni 1 hiyo, siwezi nikaacha.
Utafikiria?
Siwezi nikaacha kuimba bro.
Ndio.
Siwezi nikaacha kuimba kwa sababu kuimba kuko katika moyo wangu bro.
Umemsikia hapa The Max anasema hata umpe milioni 1 yeye usanii ataendelea, kwa hiyo milioni utabaki nayo mwenyewe. Hello, mambo dada.
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Fatma.
Fatma nani?
Fatma Abdalla.
Umeolewa?
Bado.
Hello, niambie mwana dada.
Poa.
Mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Rizibella.
Rizibella, umeolewa ama umeshaoa?
No, single.
Kwa hiyo yote yule ambaye kwamba atakupata hapa ndani anaweza kufuata pengine.
Aha.
Kwa hiyo hata mimi pia. Umesikia hao ndio wanadada ambao kwamba tuko nao hapa ndani. Je, nikuulize nani alikualika hapa ndani?
Alionialika ni Njita, birthday boy.
Ndio. Ndio. Je, umefuata keki ama umefuata mtu?
Okay, nimefuata zote, nimefuata keki. Kwenye sherehe ukialikwa pia lazima ufuate keki.
Na mtu pia.
Na mtu pia.
Na wewe pia ujio wako wa kualikwa ni Jita ama ni nani ambaye uliona katika mitandao ya kijamii?
Nah, just to have fun hivyo.
Na pengine watu wanajiuliza unatoka maeneo gani yale ya Malindi?
Majengo Town.
Okay, unazungumzia vipi sherehe ya leo?
Hivyo tu yani.
Unabambika tu.
Sana.
Je, una lolote pale la kusema pengine nzuri kumuhusu mtu fulani pale ndani pengine?
Maybe birthday boy hivyo, yani tunamwish good hivyo, happy birthday na all the best.
Na umemletea zawadi gani?
Hiyo surprise si lazima.
Hiyo ni siri yako wewe na yeye.
Yeah, hiyo yenu mimi naye.
Nasikia hawa watu wana masiri wao, Jita atasema kwamba siri ni gani. Na umemletea keki pia wewe ama umemletea hela?
M-Pesa pia iko.
M-Pesa pia iko. Basi namba yake amenipa mimi. Sijui naweza kupa.
Niko nayo pia.
Nambira mko muvidze.
Poa sana Sami.
Mana kuza mana kwa hani uwe.
Maniha Maxwell Kombe Kiti. Gira kabisa.
Maxwell Kombe Kiti udhirhalani hano ndani.
Mimi nzire kwa shughuli ya Young Njita. Niwani alika kiamba msenangu nzokuri aho kuna siku ya kwangu kujalwa. Kara lazima uendere msenawe. Kiamba sawa bengo jenende.
Na manyani alume siku zimchenda hatu mchona madem chidogo nkola mnafuhirwa vikara hana muchi ambapo kwamba kufuhira hano ndani.
Kuna na ujeri achetu anacha jetu. Yani
Umudigowe achetu.
Asino na kelele kidogo na kimanya.
Achetu ananoni wa achetu.
Achetu sana sana kwenye shughuli waondo wala ni anji. Lakini alume sengine mwana jambo mabizi kuna kushughuli za kuna kuku nina kala kwara achindo maze makale anji. Kurokwe kufuna hachetu.
Ni vivyo. Wana kuna wengine kuna achetu wengine makuru mzini wanatazama i Delika Media na wanauza wengine kala uzihala idukuza nkuhala unaambiraje.
Mimi kuna najeri bado kwa ala sambi.
Sambina una mutu edu kuna.
Labda ngirani yakuza nyumbani ela simanya ko nyumbani ela Akuko angirani anaza.
Ah, hiyo mbo zimsikira hiyo anamba ni mchetu hiyo kubola maeneo garuga pale. Na uzipiga na story andani mwisho wa kwisha napiga na njina andani. Viza biro.
Poa sana.
Nambira.
Poa tu.
Maana kwani wewe?
Ah, mimi naongea Kiswahili.
Eh?
Mimi naitwa Fondo bro.
Fondo anakataa lugha ya kwao. Niambie Fondo.
Poa sana.
Mambo poa.
Fiti tu.
Fondo umetokea maeneo gani?
Mimi nimetokea maeneo ya Malindi, place nyingine inaitwa Kasufini kule juu.
Je, Fondo pengine unamzungumziaje Young Njita?
Young Njita mimi namkubali, ni msela mwenye namjua mtaa jirani area Zangala. Nimejua nyimbo zake kadhaa kadhaa nazijua. Kuna nyimbo fulani kama inaitwa Form. Hiyo nyimbo hiyo mimi ndio yanibamba tu. Lakini leo Njita ameniita kama kazi hapa. Sijakuja kusherehekea, nimekuja kama kazi.
Kama kazi. Na pengine umekuja umemletea zawadi pengine, ama umekuja pia kukula, ama pia katika ile kualika pia ni keki pia unakula.
Keki sikule wala ni mimi niko mlangoni tu kumwekea ulinzi yeye. Yoyote mwenye atamnyemelea akitaka kumfanyia ubaya, mimi niko nyuma yake, bumper bro.
Kwa hiyo wewe ni boxer. Namuona huyo ni boxer huyo. Ikiwa hii unaitazama ni Delka Media, tunapiga story na wana kadha wa kadha, wana tofauti tofauti hapa ndani. Niambie mwana dada.
Poa sana.
Mambo poa?
Poa.
Wanakuita nani?
Nuru.
Nuru kutoka maeneo gani?
Barani.
Barani. Na katika hii shughuli nzima, je, umealikwa na nani pengine, na pengine umealikwa na mwenye birthday ama kuna mtu fulani ndo amekualika mbali naye?
Nimealikwa na mwenye birthday na kuna watu wengine pia wamenialika.
Ndio. Unamzungumziaje Young Njita kama msanii ambaye kwamba amekualika?
Ni msanii mzuri, anajua kuimba. Hivyo.
Sikia, unasema kwamba Young Njita unamzungumzia msanii mzuri anajua kuimba, na sijui kama kuna uzuri mwingine, lakini mwisho wa kwisha yeye ndo anajua. Ikiwa hii unaitazama ni Delka Media.
Sijalala toka jana, wo modo pigana na wana wewe, mimi siwezi kutukana. Sitaki fagi no wala fegi, nimelewa sasa pengine ni kegi. Leta jagi, leta kegi, naita sema, naleta kegi, naita waiter, waiter, naita waiter, kuja, naita waiter, waiter na waiter, naita waiter, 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 na bado sijalewa mimi kila lila. Laanza mauratina mwisho nitakila. Na kama uko na sira ngoja bila bila. Nacheza kama mpira yani futi bora. Hasina shida na mudu, ni madumedu. Hatuna shida na mudu, haya ni madumedu. Hatuna shida na mudu, ni madumedu. Hatuna shida na mudu, ni madu Fobe, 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 leta yo kikobe. Fobe, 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 leta yo kikobe. Fobe, fobe, fobe.
Vibe. Acha kitu. Asante sana. Alright. Eh bwana. Twende kazi DJ. Mimi ni promo DJ. Mimi ni promo DJ.
Baby anasema mimi ni mkorofi Ukweli ni kwamba nakubali kofi Nilioza meno kwa kupenda pipitofi Sikusimama muda na yoyoma.
Sana. Sana. Sana.
Babangu alali, mamangu anakoroma.
Sana.
Ukifanikiwa utapigwa majungu.
Sana tu.
Kuna watu wakilewa wanaongea kizungu.
Sana.
Eti washikaji wa Malindi hatupigi shopping.
Sana. Wewe.
Bali vichwa na miguu ya kuku ndo tunanunua.
Sana.
Wewe tuendelee.
Twende na DJ.
Wewe
Wapi duru jamaa? Wapi duru?
Sasa natia na
DJ, tafadhali. I am happy today, so happy. Hey, I am happy today. DJ, nigusie tena ngoma tafadhali from the top. Wanasema from the top DJ, wanasema from the top. Twende kazi.
I am happy today. So happy. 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 Juu sisi ni walevi. Sisi ni walevi. Tunapenda kamnyweso. Tunapenda kamnyweso. Sisi ni walevi. Sisi ni walevi. Tunapenda kamnyweso. Napenda kamnyweso. Furaha ni kuwa na marafiki. Furaha ni kulewa na marafiki. Furaha kuwa na marafiki. Furaha ni kulewa na marafiki.
Niliambiwa ni muache